Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata zile update ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile katika kipande cha Afrika, lakini pia na duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana watoto wake wanne, ambapo mtoto wake wa kwanza ni kutoka katika kipande cha UG, ambapo amezaa na mwanadada kutoka kipande cha 256, nikimaanisha Zari the Boss Lady, ambaye mtoto wake wa kwanza ambaye aliweza kumzaa anajulikana kwa jina Latifa Dangote, ambapo unaweza kumuita Latifa Tifa Abdul. Lakini bwana Latifa Nasibu ni mtoto wa kwanza kabisa kwa Diamond Platnumz, lakini mtoto wa pili pia ni kutoka kwa mama huyo huyo ambaye ameweza kumzaa Tifa, ambaye anajulikana kwa jina la Nilan. Bwana Nilan Nasib ndio jina la mtoto wa pili wa Diamond Platnumz. Lakini pia mtoto wa tatu ametokana na mwanadada kutoka 255, mwanamitindo huyu na mwigizaji wa Bongo Movie, lakini pia ni mwimbaji wa Bongo Flava, ni mwimbaji wa music akijulikana kwa jina la Hamisa Mobetto, ambapo mtoto wake huyu naye pia anajulikana kwa jina la Nilan Nasib. Lakini bwana, mtoto wa mwisho ni mtoto wa mwanadada mrembo kutoka kipande cha 254, nikimaanisha yule TanashaDonna Oketch. Sasa bwana, nianze kukomea hapo hapo tu kwa TanashaDonna Oketch. Tunafahamu kabisa kitu gani ambacho kwanza kinaendelea sasa hivi kati ya Diamond Platnumz na TanashaDonna Oketch. Tunajua kabisa bana, kama vile line hazipo sawa vile, kama vile kuna misunderstandings hapa na pale kati ya TD, nikiwaanisha TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, na yote bana inatokana na ile situation ambayo inasemekana kwamba Diamond Platnumz ameweza kuiba nyimbo ya TanashaDonna Oketch, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja ameonekana kutokukubali wala kutokuelewa kabisa kwa sababu gani Diamond Platnumz akaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Lakini all in all bwana, maisha ya wapenzi tuachie wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukabishana sana leo, lakini kesho ukaona wanakumbatiana, kesho ukaona wako pamoja, basi aibu ile pale ukabaki nayo wewe kama wewe. So kitu ambacho unachotakiwa ukifanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba maisha yako wewe yanaenda, lakini pia maisha ya wenzako pia yanaenda. So bwana, kutokana na kile kitu ambacho kiliweza kuhappen kati ya TanashaDonna Oketch na Diamond Platnumz, basi watu wengi wasingeweza kutegemea kama kitu hiki hapa pia kingeweza kuhappen, ambapo inasemekana kwamba Nasibu amekuwa akimsumbua sana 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 mama yake TanashaDonna Oketch kwamba anahitaji kumuona baba yake. Bana, Nasib tunajua kabisa ni mtoto wa TanashaDonna Oketch na bado hajaanza kutengemaa katika kuongea, lakini tu Naseeb Junior ni mtu ambaye ama ni mtoto ambaye anaweza kuzungumza neno baba ama anaweza kutamka neno baba. Kwa hiyo Naseeb Junior ni mtoto ambaye amekuwa akitajataja sana neno baba, na kitu hiko hapo kimekuwa kikimaanisha kama vile Naseeb Junior anahitaji kumuona baba yake as soon as possible, kwa sababu yeye kama yeye mtoto mpaka anamtaja baba yake mara kwa mara, it means that anawishi kumuona baba yake. Na kitu hicho hapo basi ni kusihi tu popote ambapo upo Diamond Platnumz, kama umeweza kusikiliza hii video, basi unatakiwa kufanya chapu haraka ili uweze kumuona TanashaDonna Oketch. Bana, nikwambie tu kwamba there is a lot of things ambazo zinaweza kutokeaga. Kuna mambo mengi ambayo yanawezaga kutokeaga. All in all ni kwa sababu binadamu tunakuwa Tuna mambo mengi sana, lakini pia tunakuwa tuna matatizo mengi sana, lakini pia tunakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo vitu vingi vinaweza kusababisha sisi kama sisi tukawa misunderstanding, kwa sababu tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajua kabisa na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, lakini hata siku moja hatujai kumuona hata akifunga safari akasema akamtembelee mwanae ama kiumbe chake ama malaika yule pale. Sasa Naseeb Junior anakosa gani mpaka Diamond Platnumz anashindwa kwenda kumwangalia Naseeb Junior? Kitu hicho hapo bana kimekuwa ni kitu ambacho ni cha kusikitisha, lakini ni kitu ambacho bana si kizuri hata kidogo, kwa sababu Diamond Platnumz tunajua kabisa ni mtu ambaye ni mkubwa, lakini ni mtu ambaye siku zote anaaminika. So inakuwa kwa vipi mpaka anashindwa kwenda kumwangalia mwanae? Si kwa sababu amekosa hela ya kwenda kumwangalia, si kwa sababu yeye amekosa kitu cha kumpelekea mwanae Naseeb Junior, lakini basi tu inaonekana ni ule ujeuli, lakini ni ule ulimbukeni wa pesa, tunaweza kusema ni ule ukiburi wa pesa, kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wamekuwa sana wakimzungumzia Diamond Platnumz kwa mabaya, kwa sababu ya kile kitu ambacho anakifanya yeye. Kama amegombana na Tanasha Donna Oketch, basi agombane na Tanasha Donna Oketch, lakini asigombane na Naseeb Junior, kwa sababu Naseeb Junior ni mtoto wake na yeye ana kila haki na ana kila sababu ya yeye kama yeye kuwa karibu na mwanae huyo hapo ambaye ni Nasibu Junior. So kitu hiko hapo kimekuwa kikiwachanganya watu wengi na watu wengi wakiwa wanamlaumu sana Diamond Platnumz kutokana na situation hiyo hapo ambayo amekuwa akiifanya, kwa sababu Diamond ni mtu pekee ambaye ndiye wa kumwangalia Naseeb Junior wala si mwingine, kwa sababu yeye ndio baba halali wa Naseeb Junior, lakini si mtu mwingine. Lakini kama vile Diamond Platnumz anakata waya kwa Naseeb Junior, ambapo tunaona mpaka mtoto wake mwenyewe anaanza kuita baba, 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 jamani baba. Kitu hicho hapo kusema za ukweli, Diamond Platnumz lazima akiangalie kwa jicho la pili kwamba ile pale ni damu yake, na hata kama ameshindwa kupeleka hata pesa, lakini kwenda kumuona ni kitu ambacho cha kistaarabu na ni kitu ambacho ni cha kuzingatiwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz vitu vingi ameshafanya, kama ni pesa anazo, kama ni kila kitu anacho. Kwa hiyo yeye kama yeye ni kitendo tu cha kutoa muda wake, kwa sababu hatuwezi kusema eti Diamond Platnumz itamgharimu pesa nyingi kwenda Kenya. Ametumia vitu vingapi? Diamond tunaona anafanya kila siku sifa zinazotumia pesa. Yeye anatumia pesa ngapi mpaka ashindwe eti kumgeia mwanae Naseeb Junior ile nauli tu ya kwenda kumwangalia? Kitu hiko hapo yabidi kiangaliwe kwa jicho la tatu sana kwa Diamond Platnumz. Lakini mtazamaji wangu ni kusii tu kwamba kama una maoni yako yoyote yale, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau subscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.